Mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji, Mkurugenzi Habari Maelezo, wawakilishi wa vyombo vya habari, washiriki wote wa semina hii, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika semina yetu ya leo. Pili, nakushukuruni kwa kuitika wito huu na kuja katika semina hii kwa wingi. Hivi karibuni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilitoa taarifa kwa wananchi kuhusu tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Pamoja na hayo, tume imeona kuwa ni jambo la busara kukutana na wakuu, wamiliki na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuelezana masuala yanayohusiana na uchaguzi ili iwe rahisi kuwafikia wananchi wote. Ndugu washiriki, kwa vile tunategemea kuwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar litavunjwa mnamo tarehe 20 Agosti mwaka huu, kwa hivyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 34(3) na (4) cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imekwisha tangaza rasmi kwa tarehe ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar itakuwa Jumatano ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Sheria ya uchaguzi imetoa nafasi ya kufanyika kwa upigaji wa kura ya mapema. Kwa muktadha huo, napenda kukujulisheni kuwa upigaji wa kura ya mapema utafanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu, siku moja kabla ya upigaji kura wa pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, upigaji kura wa mapema utawahusisha watendaji watakaokuwa na majukumu mbalimbali siku hiyo ya uchaguzi. Watendaji waliotajwa katika kifungu hicho cha sheria ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi za ulinzi na usalama siku hiyo. Ndugu washiriki, naomba kuchukua fursa hii kukufahamisheni ratiba ya shughuli mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ratiba hiyo ni kama ifuatavyo: Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani utafanyika baina ya Agosti 26 hadi Septemba 9 mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika baina ya tarehe 11 Septemba hadi tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Upigaji kura wa mapema utafanyika tarehe 27 mwaka huu. Siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ya upigaji kura kwa wote itakuwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kuhesabu kura na kutangaza matokeo kutaanza tarehe 28, ambayo itakuwa ni mara baada ya kumalizika kwa upigaji wa kura na kumalizikia Oktoba 31 mwaka huu. Ndugu washiriki, napenda kuchukua nafasi hii kuwashauri waandishi wa habari kuwa makini katika utendaji na maingiliano yenu na watu mbalimbali katika kipindi hichi cha maandalizi ya uchaguzi mkuu, mkiwa katika harakati zenu za kutafuta habari. Ni vyema kabla ya kutangaza ama kurusha hewani kipindi au kutoa maelezo yoyote yanayohusiana na mambo au matukio mbalimbali ya uchaguzi, kujiridhisha ni nani anayewajibu kisheria kutoa taarifa ya kile unachokusudia kukitangaza au kukirusha hewani, ili kuepuka kufanya jambo lolote litakalokuwa kinyume na sheria. Mwisho kabisa, naomba waandishi wote wa habari kuwa mjitahidi kuandika habari za uchaguzi ambazo hazitatoa taarifa za upotoshaji kwa wananchi, ili kuweza kuwa na uchaguzi wa amani kama ilivyo kauli mbiu ya uchaguzi ya mwaka huu inayosema piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Ndugu washiriki, katika semina hii mada tano zitatolewa na kuombeni muwasikilize kwa makini watoaji wa mada hizi, kwani zimechaguliwa mahususi kwa ajili ya kukuwezesheni kufanya kazi zenu vizuri zaidi. Mada zenyewe ni: kwanza, nafasi ya sheria mpya ya uchaguzi namba 4 ya 2018. Pili, muundo mpya wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi. Tatu, vyombo vya habari na mapambano ya rushwa katika kipindi cha uchaguzi. Nne, maandalizi ya uchaguzi. Na ya tano itakuwa mada inayohusu mwongozo wa utoaji wa huduma za utangazaji katika kipindi cha uchaguzi. Baada ya kueleza maelezo haya machache, kazi yangu iliyobakia ni kutangaza rasmi kwamba semina yetu hii sasa imefunguliwa. Asanteni kwa kunisikiliza.